Nikaandika nikasema, kila mwenye mwili umwonaye hapa ulimwenguni analo kusudi haswa la kimbingu, ila kinachotufanya kuenenda tofauti na hayo makusudi ni kukubali ulimwengu kutushughulisha na shughuli zake. Yaani ulimwengu unakushughulisha tu, yaani unakukengeusha. Cha pili, watu wa Mungu, niwaambie kitu kimoja. Wewe kuokoka si kana kwamba kuna faida kwa Mungu. No. Kuokoka ni faida ya mwanadamu. Kumcha Mungu ni faida yako binafsi, mtoto wa Mungu. Mungu anao watu wengi. Anawaambia, ninao watu wengi nimejisazia. Ila ni furaha ya Mungu kukuona umesimama, sio faida. Natamani unielewe mtoto wa Mungu. Wewe kusimama kwenye wokovu hakuna faida kwa Mungu, ila kuna furaha. Mungu anaona furaha, anakufurahia. Ndio maana Yesu amekuja akufanyizishie wokovu. Ule wokovu unakufanyizisha wewe uwe furaha machoni pa Bwana. Na tunaposema kusimama ni utayari wako, uwe tayari, uwe tayari kumsikia Mungu, maana lipo kusudi la Mungu kwenye kila eneo. Yaani kama utasimama kwenye zamu yako, kama utasimama na Mungu, jua hata maisha unaoishi sasa kuna mtu anayaratibu. Yaani wewe unaishi tu, haufanyi unachokipanga wewe, yupo anayepanga. Unajikuta tu asubuhi kimekuwa kitu fulani, alafu wewe kwa kuwa hujasimama na ni mdhaifu unasema nao huu ni mpango wa Mungu. Kuna mambo mengine sio mpango wa Mungu. Mimi naambieni leo, tambua kwamba popote unapoishi kuna maisha ya kiroho yapo yanaendeshwa, na yale maisha ya kiroho ndio anaratibu nini kifanyike kwa kesho, nini kifanyike kesho kutwa, mwaka huu kinafanyika nini. Sasa wanaotengwa na hizo ratiba ni watu ambao wameishi katika Kristo, wanakuwa wanatengwa na hizo ratiba. Biblia inasema kwamba mguu wako utaepushwa na mtego wa adui. Biblia inasema mguu wako utaepushwa na mtego wa adui.